Mkoani Manyara kumetokea jambo la kusikitisha baada ya mkulima kukuta mwili wa mtoto unakadiriwa kuwa na siku 1 mpaka 5 ukiwa tayari umeanza kuharibika.
Hii ni ripoti zaidi kutoka Manyara.
Majina naitwa Rosie Akulini Shirima. Mimi nalaani sana kitendo hichi, maana baada ya kufika mahali pale nilimkuta mtoto hali aliyokuwa nayo ni ameharibika, lakini nilisikia machungu sana na maumivu sana nikiangalia mimi na mimi nina watoto. Nilitamani yule mtoto angekuwa hai, ila nalaani kitendo hichi, na pia natoa onyo kwa vijana, haswa kwa vijana, maana vijana wetu ndio wamekuwa sababu ya kuwabebesha mabinti mimba na kuwatelekeza. Na binti anapotelekezwa akija upande wa pili, wazazi wanakuwa wakali. Wazazi wanapokuwa wakali, binti anachukua hatua yoyote ile pasipo kuwashirikisha wazazi. Ninalaani sana kitendo hichi. Napenda kuwaasa vijana waache tabia zao za kuwabebesha mabinti mimba na kuwakataa. Kama kijana ameamua kuoa, aoe mbele ya usimamizi wa wazazi wake, na wazazi wamjue kwamba ana binti ambaye amempenda na anamuoa. Na pia mabinti wanapokuwa wajawazito wasifiche kwa wazazi wao. Pengine hata mzazi hajui kama mtoto ana mimba, pengine labda ameenda sehemu akakaa, maisha yamemshinda, ndipo akafanya tukio kama hili.
Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, turn on notification, like, comment, share na marafiki ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Sifa Online TV.